Inasemekana wewe ndiye bingwa hapa, yaani wewe ndiye ambao unatembeza soko la hapa. Vipi? Wageni au tuseme wateja wengi wa hapa huwa ni watu wa design gani?
Wateja wengi yani wa design nyingi, watu wa hela nyingi nyingi, umeona?
Ndio watu ambao waga wanafika hapa.
Ndio watu ambao wanafika hapa wa Montare, sijui watu wa kutoka mbali huku na huku, umeona?
Vipi ladha yako unaisikiaje?
Ni nzuri sana.
Unaweza ukailinganisha na nini?
Hii hapa na samaki kama ile mkeke hivi. Fresh.
Naona ushaagiza.
Ya hatari, si unajua mzigo huu afu na ukulaga bila kunawa, maana nikinawa naonaga kama napunguza ladha hivi.
Eti unatoka MA kufuata miogo koko hapa yani.
Nimekuja hapa bichi kupata kidogo miogo pazuri, miogo mizuri imependeza, pia na kachumbari nzuri.
Ngozi vipi?
Good.
Mzima.
Uhakika.
Unajisikiaje unapokula miogo koko ina kachumbari?
Yaani raha sana mwanangu.
Ke miogo koko kwa Mama Charlie F2 hapa Nkabala na kijiji cha R1. Okay, nakutana wateja ambao wanaotumia hapa, tunataka watueleze ladha. Wanatoka kachumbari, miogo ambayo inakaangwa, watuambie kwao ipo vipi. Kiongozi vipi?
Safi.
Mbona piti?
Merci.
Okay, vipi ladha yako unaisikiaje?
Ni nzuri sana.
Unaweza ukailinganisha na nini?
Hii hapa na samaki kama ile mkeke hivi.
Mkebuka. Unaitwa nani?
Kaskile.
Okay, Kaske, kiongozi vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Sogelea mic.
Namshukuru Mungu.
Bwana, wengi wanasema kwamba ujio wa miogo koko unasababisha soko la tuseme mai wetu nguruwe. Kutotembea zaidi. Vipi kwako inakuwaje?
Aisee, namshukuru Mungu kwanza kuja kwa huyu mama hapa anatusaidia sana asubuhi. Maana kule kwenye nguruwe tunaanza kula kama mida ya saa 4, lakini kwa huyu mama tunamshukuru Mungu saa 12 alfajiri tumesha kuwepo hapa.
Ungetamani aboreshe nini hapa ili wateja wasio wanahangaika?
Hapa tungetamani atuwekee kama tule tumiganda twa kukingia mvua kama kipindi cha mvua, ila kipindi hichi cha jua tunamshukuru Mungu kwa sababu hapa miti iko vizuri, inatupa kimvuli. Lakini kipindi cha mvua tuongezee tu majumba hapa twa kuweka kimvuli zaidi sana kwa sababu ya kukinga mvua.
Lakini mara nyingi haweki pilipili. Vipi unaweza ukasemaje pilipili na yenyewe wanasema tu kwamba huwaga inaleta ladha. Vipi kwako ipoje?
Kama mimi pilipili situmii. Ina maana kwangu hivi naona ni afadhali sana.
Una uwezo wa kula vya shilingi ngapi mpaka ukashiba?
Jinsi nilivyoona hivi, vya jeli vinanitosha tu.
Hivi hapa vya shilingi ngapi?
1500.
1500.
Ndio.
Sami vipi?
Safi mzima.
Mzima? Inasemekana wewe ndiye bingwa hapa, yaani wewe ndiye ambao unatembeza soko la hapa. Vipi? Wageni au tuseme wateja wengi wa hapa huwa ni watu wa design gani?
Wateja wengi yani wa design nyingi, watu wa hela nyingi nyingi, umeona?
Ndio watu ambao waga wanafika hapa.
Ndio watu ambao wanafika hapa wa Montare, sijui watu wa kutoka mbali huku na huku, umeona? Ndio hivyo. Yani
Hivi kuna watu ambao wanatoka nje ya kijiji hicho kuja kununua hapa?
ni kweli kuna watu wanatokea madiwani kule, madiwani bede nani atro kule, wengi tu.
Ikiwa wanadai kwamba wale ambao wamelala na kunywa pombe ndio wanakuja kupotezea mgo hapa, vipi? Ni kweli?
Hiyo ni kweli maana, hapa kuna viungo vingi. Umeona hii nani hapa, hiyo kachumbali. Hiyo kachumbali waga wanaweka na limao, umeona? Ndio waga na kwa natuliza murumbe.
Ukipiga pombe ukipatwa na murumbe unakuja kupotea. Ana huu wage na kufikia.
Hiyo ni kweli.
Vijana uligonga.
Jana niligonga.
Kwa hatari.
Hatari.
Ulielewa sana.
Nililewa sana.
Bwana, huyu ni Sami anazungumza yake mawili matatu. Okay, subiri tutazungumza na wateja wengine mabodaboda, maana ndo ambao wanasemekana kwamba wao ndo ambao wanaofika zaidi sana hapa. Asante. Kao fantastic Charles Msambi Lengelela. Nipo kwa Mama Charline, Mama Miogo Koko. Wateja ni wengi sana kama unavyoniona hapa. Hapa nakutana na mchezaji mstaafu huyu, aliwahi kuuza jina nje na ndani ya Tanzania, Deco. Wengi wanamfahamu akichezea timu ya Alliance. Okay, na nipo na Devi, mtoto wa Bibale, aliwahi kuwa president wa timu ya Young Boys.
Kiongozi vipi?
Good.
Mzima?
Uhakika.
Unajisikiaje unapokula mihogo koko na kachumbari?
Yaani raha sana mwanangu. Raha.
Unailinganisha na chakula kipi?
Na enjoy. Na enjoy.
Una enjoy. Vipi?
Biriani fulani hivi. Fulani kabisa.
Una uwezo wa kumaliza vya shilingi ngapi?
Kwa wastani wako kawaida kama buku 3.
Okay, Wapadeko.
Niambie.
Ni aje?
Ah, poa.
Habari za soko.
Tunashukuru bana.
Unatoka ND nafikiri kama si MA.
Natoka MA. Chini ya Jeta pale.
Ah.
Na mimi ndo kocha wa timu ya Alliance.
Timu wale sasa hivi. Na leo mnakipiga na timu ya Bilombe.
Ndio tunakipiga timu ya Bilombe ndio.
Hebu waambie kitu.
Ah, tunashukuru kwa sababu timu iko vizuri na ni mechi kubwa. Pia ni timu tunacheza na timu kubwa pia na tunaheshimu. Tunaheshimu. Uhakika wa kufunga upo kwa sababu tumejiandaa vizuri.
Unatoka MA kufuata mihogo koko hapa yani.
Nimekuja hapa bichi kupata kidogo miogo. Pazuri, miogo mizuri, imependeza, pia na kachumbari nzuri
Pilipili kwa mbali.
na kapilipili kwa mbali. Maisha yanaenda. Maisha yanaenda.
Ah, 5,000 unaweza ukavimaliza. Miogo ina kachumbari.
Ah, mimi kawaida yangu miogo ya 500 inanitosha.
Ah, tumbo lishabana.
Miogo ya 500 inanitosha.
Mazoezi ni mengi sana.
Mazoezi ya kutosha. Na nashukuru kwa sababu bi mkubwa hapa anatengeneza miogo mizuri. Kweli tumpe hongera yake. Maua kabisa kwake.
Sasa mbona mpo wima hamjakaa kwenye kiti?
Nipo mazoezini. Nikapita kidogo nipate kidogo miogo miwili mitatu.
Ungetamani umama abadilishe kitu gani ili awe anapokea zaidi sana wateja? Kitu ambacho unakiona kama vile hawezi kufanya maboresho.
Ah, sio kubadili, ili ni swala la maboresho tu, ni swala la maboresho.
Unaweza kumshauri nini?
Ni swala la maboresho, kwanza mazingira yawe rafiki zaidi. Na swala la pili ukarimu tu na wateja. Basi, lakini miogo ni mizuri zaidi.
Jitambulishe tena.
Naitwa Deko, kocha wa Alliance. K Mwamba.
Okay, mtazamaji, twende, nifuate, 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 nifuate. Nakutana na watu wengine huko. Kiongozi vipi?
Oh, fresh.
Mzima?
Fresh.
Naona ushaagiza.
Ya hatari, si unajua mzigo huu afu na ukulaga bila kunawa, maana nikinawa naonaga kama napunguza ladha hivi.
Eti eh?
Sijui mama ameweka limbwata, sielewi hapa kwake mpaka saizi hatupati hela.
Ah. Wanasema tu kwamba anaingia nyuma kidogo, vipi?
Anachelewa, angekuwa anaweka hata na viwali nini. Yeah. Anaweka na vichai. Ingependeza zaidi.
Zaidi sana wanaofika hapa ni wachezaji na wengine waendesha bodaboda. Vipi, inawapatia munkari gani hasa kwa wachezaji?
Yaani kwa wachezaji, ya wachezaji inakuwa inawapa munkari kwa sababu unajua anapotoka mazoezini anakuwa anasikia kama njaa njaa fulani hivi. Kwa hiyo akifika hapa akiagiza vabuku, akila na kachumbari hivi, mambo yanakaa fresh.
Awali walikuwa wanasema tu kwamba ukicheza kwenye vumbi sana unaweza ukatumia hata kikombe cha maziwa, lakini naona kama vile watu wamekimbilia hapa. Vipi, bei inakuwa ghali ya maziwa vipi?
Sijui huyu mama amemix nini humu kwenye vitu vyake, maana ukivila tu naona nasikia mpaka kila kitu kinakaa fresh yani.
Kwa hiyo hivi ya shilingi ngapi kwanza?
Hivi nimekula vya bukujero.
Bukujelo hivi?
Bukujero mwanangu, si unaelewa?
Eti eh?
Bukujero hiyo.
Okay, waambie kitu wengine ambao hawajafahamu ladha ya hapa, waambie kitu.
Yaani sijui kama kuna mtu ambaye hajafika hapa kwa upande wetu, na hata huko juu kunatoka watu wengi, na wale ambao hawajafika hapa ningewaambia kwamba hapa ni sehemu sahihi, maana Mama Charlene Miogo ni ngoma ambayo iko fresh afu ni special sana, maana ukivila hivi unaweza ukatamani uvile leo afu kesho ukae tena, utafika tu.
Okay, jitambulishe.
Mimi naitwa Sefania. Yeah.
Okay, mtazamaji, ndio hivyo.
Sadi TV